Nahitaji kuanza kufanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utakuwa na kiasi cha pesa uniazime.
Sasa Maganga mpenzi wangu, yaani mimi nakuazimisha hela kweli? Si useme tu nikupe. Tangu lini mimi na wewe tumeanza kuazimishana pesa huko ndani?
Unajua nia na madhumuni yangu ya kukuambia kuwa uniazime hiyo pesa ni kwa sababu nahitaji niwe na nguvu ya kuirejesha kwa wakati. Lakini ukinipa tu hivi hivi bila kuwa na kitu chochote kile, naweza nikajikuta nabweteka tu, sitokuwa na nguvu ya kuirudisha hiyo pesa.
Makubwa, ni biashara gani ambayo unataka kuifanya?
Nimeweza kufungua biashara ya kutengeneza kucha za wadada.
Unasemaje wewe?
Nataka kufungua biashara ya kutengeneza kucha za wadada.
Maganga, usinitafute. Yaani umeona mbinu mpya kupata wanawake kirahisi kushikashika vidole wa dada, si ndio?
Sasa haya yote yametoka wapi? Kwani ile si ni kazi kama kazi nyingine na watu wanafanya wanajipatia kipato? Hivi unaona lami kwenye kila kitu na kutegemea wewe?
Tena unyamaze Maganga, usinitafute. Ushasema ni watu, ila wewe ni mtu wangu mimi. Hivi nafikiri mimi nitakuwa na akili timamu kukuruhusu wewe ukashikeshike wa dada mbele yangu mimi? Hivi utakuwa unajielewa kweli mimi kiakili?
Unajua shida akili yako imeenda mbali sana. Lakini mimi sina maana hiyo. Lengo langu mimi ni kujipatia kipato tu, na sio kuendelea kuwa tegemezi.
Usinifanye mimi mtoto Maganga. Hivi nini ambacho nakosa kwangu wewe? Sikupi hela? Sikupi chakula? Uvai wewe? Wewe tena usinitafute la rohoni.
Sister, ndikia zote mdogo wako mimi simaindi. Anachukulia poa, anachukulia mimi ananiweza. Inawezekana mimi nalala ndani humu, ananifungia mlango kwa nje aenda kwa bwana wake. Vipigo mimi simaindi sister, nakuelekeza kabisa. Ule anachukulia poa, anachukulia mimi ananiweza. Ipo siku nitakuja kumpiga mibao humu ndani, mchukulie mimi nuksi, mnione mimi jau. Inawezekana mimi nalala ndani usiku anatoka anifungia mlango, anachukulia mimi poa, anachukulia mimi baridi, si ndio?
Umetoka wapi? Nakuuliza wewe umetoka wapi?
Kwa Chepe.
Hivi unadiriki kumfungia mdogo wako mlango na kwenda kulala kwa mwanamume? Una akili kweli wewe? Eh? Sina kuuliza wewe. Ila poa, usijali ndugu wangu.
Huruma sio malezi sister, mimi nakuelekeza. Najikuta kwenye selenge zangu nitaanza kumtia mibao nikamkanda kaja hapa kaiva kanichukulia mimi poa kaona mimi baridi. Oho, mimi nakuelekeza sister.
Yatapita tu haya.
Umesikia kaka? Kazi ya udalali wa nyumba sio ngumu sana, ila unachotakiwa kufahamu, kuna siku tunapata, siku nyingine tunakosa. Usitarajie kupata kila siku bro.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hata hivyo nafahamu kwenye taratibu za kibinadamu huwezi ukawa unapata riziki kila siku. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nilichokuwa natamani kujua ni misingi ya ufanyaji kazi jinsi inavyokuwa. Kwa sababu ukizingatia mimi ni mgeni kwenye hii kazi. Kwa hiyo nahitaji kujua kwamba nikiwa nataka kufanya kazi ni vitu gani vya kuzingatia. Unajua hata kuongea na mteja kunahitaji kauli nzuri. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kikubwa mimi nahitaji kufahamu.
Ni kweli, lakini mambo mengine utayafahamu taratibu. Ila leo kuna mtu atakuja anataka chumba, kwa hiyo nitakapokuwa naongea naye utafahamu kila kitu.
Sasa hapo tukishamaliza kwenye mambo ya udalali, tuelekezane jinsi ya kutokuishi kwenye chumba cha mwanamke. Haiwezekani dume zima unafugwa kwenye chumba cha mwanamke na sisi wanaume tunaangalia. Huko tunatiana aibu bana.
Side, au mambo gani unaongea tena mbele ya mshikaji?
Hasa hapo kosa langu mimi nini? Kuongea ukweli nimefanya kosa?
Sasa hapo unahisi unasema ukweli au unaingilia maisha yake?
Nasibu, samahani ndugu yangu. Mimi nikushukuru sana kwa kunikubalia tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lakini muda huu mimi naomba nitoke mara moja. Baadaye nitarudi. Ila mshikaji atakapofika naomba nipigie simu.
Basi sawa, hamna shida kaka, usijali kwa hiyo.
Aya, sawa. Basi sawa ndugu yangu, tutaonana baadaye.
Hamna shida.
Side. Fresh bwana, asante, nashukuru ndugu yangu.
Basi sawa, ila ufanye hivyo nilivyokuambia.
Sawa, haina shida.
Sasa unadhani nitakimbia mpaka lini? Kinachotakiwa.